Sema asalamu alaikum. Najua naona umeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hujaomba mmoja aombe, kwa sababu mko hapa, sijui kama mmeshaomba. Omba kwa kitanda, wengine wakarudi kulala. Kwa hivyo mtu aombe. Tunakushukuru, hata leo nimeona ni wewe ambaye unapaswa kufanya nini? Kuongoza kwa wimbo, si ndio? Kwa hivyo leo nataka nishughulikie karatasi ya tatu na sifunzi, naangalia tu mambo ambayo umesahau kuhusu kujibu maswali katika ile karatasi. Kwa hivyo leo nitashughulikia karatasi ya tatu peke yake kwa sababu ndio nataini, lakini ukitaka, kama mnataka, mtaambia mmoja wenyu wiki ijayo, nijitayarishe weekend, wiki ijayo nishughulikie karatasi ya pili, si ndio? Na wakati mwingine karatasi ya kwanza kwa sababu nataka upase. Nashukuru umeweza kuamka kwa wakati. Karatasi ya tatu ilikuwa tunataka kukukumbusha kuwa karatasi ya tatu, kama hujajua unaambiwa kuwa ni karatasi ya fasihi, si ndio? Ni karatasi ya fasihi. Unajua kwa nini unaambiwa ni karatasi ya fasihi? Kwa sababu inashughulikia mambo ambayo umesoma kidato cha kwanza kuhusu fasihi. Kwa hivyo inazungumzia zile tanzu za fasihi zote ambazo ulifunzwa, na uliambiwa kuna tanzu mbili za fasihi, si ndio? Uliambiwa kuna fasihi andishi na fasihi simulizi, si ndio? Kisha ukaonyeshwa kuna tanzu za fasihi andishi, ukaambiwa kuna riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi. Katika fasihi simulizi ukaambiwa kuna hadithi, semi, maigizo, mazungumzo, nutuma na ngomezi. Sasa ukiangalia hii karatasi unapaswa kujibu maswali ya sehemu tano. Umeulizwa maswali kuna riwaya, kuna tamthilia, hadithi fupi, ushairi na kuna nini? Fasihi simulizi, si ndio? Sasa unaulizwa hivyo kwa sababu karatasi hii yote ni hizo tanzu. Umepewa riwaya ya Chozi la Heri, ukapewa tamthilia Kigogo, ukapewa hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na ukapewa ushairi. Wakati wote utapata sehemu hizi ziko. Kisha kuna sehemu ya nini? Fasihi simulizi ambayo tutashughulikia baadaye. Nilikuwa tu nataka kukukumbusha kwa nini hiyo karatasi ni ya fasihi. Kwa hivyo leo nitashughulikia mambo muhimu ya kuzingatia katika kujibu maswali. Mambo muhimu ya kuzingatia katika kujibu maswali. Na katika mambo muhimu ya kushughulikia katika kujibu maswali nitaangalia sehemu tano. Nitaangalia maagizo, nitaangalia muda, hadi mambo yote ambayo yanachangia katika wewe kufaulu katika karatasi ya tatu. Maagizo, muda, nitaangalia kaida za maswali, nitaangalia kaida za maswali, nitaangalia sehemu zote, nitaangalia sehemu zote tano zinazotahiniwa. Yaani nikizungumzia sehemu tano nazungumzia riwaya, tamthilia, hadithi fupi, ushairi, fasihi simulizi. Kisha mwisho nitakupa fursa ya kuniuliza maswali kama kuna sehemu ambayo hujaelewa au kuna sehemu ambayo umekuwa ukitaka kuuliza swali kuhusu karatasi, nitakupa pale mwisho. Kwa hivyo nitashughulikia sehemu hizi tano. Tutaanza na maagizo, tutaenda muda, kaida za maswali na sehemu zote tano zinazotahiniwa. Kisha tutaangalia maswali ya wanafunzi. Yaani wewe unapaswa kuniambia yale maswali ambayo unataka kuniuliza. Tuanze kwa maagizo. Maagizo nataka utumie dakika tano. Dakika tano soma. Sasa utaona vile nitagawa zile dakika tano pale wakati tutazungumzia muda. Kwa hivyo nataka usome maswali yote kwa dakika tano. Na ukisoma yale maswali nataka uelewe. Hata muhimu si kuelewa, muhimu ni kufuata nini? Maagizo, si ndio? Kwa hivyo wakati mmoja kulikuwa na mwadhiri katika chuo kikuu. Mwadhiri huyu katika chuo kikuu akawaambia wale wanafunzi wake kuwa atawapa mtihani. Kwa hivyo akaja na karatasi tu akawapa mtihani. Na wakati mwingi ni kama hapa tu shuleni, mitihani mingi inachukua masaa 2.5, si ndio? Michache sana inachukua masaa 2 au chini yake. Kwa hivyo kwa sababu kila wakati alikuwa anapeana mtihani na anakupa muda wa masaa 2.5, wanafunzi wakaja wakapewa karatasi, wakaketi pale wakiandika kwa muda huo wa masaa 2.5. Lakini wakagundua kuwa baada ya dakika 30 kuna wale wanafunzi walileta karatasi zao wa kwanza, baadhi tu akaweka kando upande moja. Sasa baada ya masaa 2.5 ndio wale wengine walirudi kuleta nini? Zile karatasi, si ndio? Kwa hivyo akaweka upande wa pili. Sasa kutokana na maagizo ambayo alikuwa ameandika pale, alikuwa ameandika kuwa usiandike chochote kwenye ile karatasi na upeane ile karatasi baada ya dakika ngapi? 30. Kwa hivyo wale ambao walipeana dakika 30 hata hawakuandika walikuwa wamepasi mtihani, si ndio? Wale waliandika na kukaa masaa 2.5 walikuwa wamefanya nini? Wamefeli mtihani, si ndio? Kwa hivyo hapa nakwambia nini? Wanafunzi, si wewe peke yako, hata wale wa chuo kikuu wanasahau kufanya nini?
Soma nini? Maagizo. Ndio, kuna yale maagizo yanakuwa yamepeanwa katika hii karatasi, siku nenda siku rudi, lakini hatujui mwaka huu labda wanaweza kugeuza yale maagizo. Ndio maana nakwambia usome. Wakati mwingi unaambiwa katika karatasi hii jibu maswali manne pekee, unaambiwa ujibu maswali manne na wanafunzi wengi hawafuati. Unaambiwa swali la kwanza ni la lazima. Sasa mimi huambia wanafunzi hivi, ukipata ile karatasi yako, ukisoma maagizo, ukichagua ile maswali unataka kufanya, anza na swali la kwanza, kufanya swali la kwanza, kwa sababu ukikosa kuanza kwa swali la kwanza utasaishiwa karatasi yako kwa alama ngapi? Chini. Kwa hivyo uwe unajua ile swali la kwanza, haujui lazima utafanya nini? Lazima utalifanya, si ndio? Si karatasi iko chini ya alama ngapi? 80. Kwa hivyo ukikosa kufanya swali la kwanza utasaishiwa chini ya 60. Kwa hivyo ukipata ile karatasi unapaswa kuanza kwa swali la kwanza, ndio usije ukasahau pale mwisho, kwa sababu hilo swali ni lazima. Kisha maswali hayo mengine matatu yachaguliwe kutoka sehemu nne zilizobaki. Kama swali la kwanza ni riwaya, kwa hivyo unapaswa kuchagua kutoka kwa tamthilia, ushairi, fasihi simulizi na nini, na hadithi fupi. Ni sawa? Kwa hivyo hapa wewe unaambiwa usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Wakati mwingi ukiangalia vile wanapanga mtihani ni kuwa kama ni riwaya kuna maswali mawili, si ndio? Kama swali la lazima si riwaya, kuna maswali mawili ya riwaya, si ndio? Mawili ya tamthilia, mawili ya nini? Ya hadithi fupi na moja ya nini? Ya fasihi simulizi, si ndio? Hata wakati mwingine ushairi ni moja ambayo ni lazima. Lakini kuna mwaka ambao ilikuwa lazima ufanye mashairi mawili. Walikuwa wamegawa sehemu hizi, walijua wanafunzi kuwa wanafunzi hawasomi kaida au hawasomi maagizo, si ndio? Wakaona watu wakaweka hivi kwamba unapaswa kufanya mashairi mawili. Kwa hivyo ni vizuri ujitayarishie sehemu zote. Kwa hivyo huwezi ukafanya riwaya maswali mawili katika Chozi la Heri, huwezi. Hata kama unapenda riwaya vipi, umeisoma ndani nje, au tuseme umesoma tamthilia vizuri, unaelewa kila kitu, huwezi ukafanya. Kwa sababu nimeona baadhi ya wanafunzi wanafanya hivyo. Kwa hivyo unapaswa kufanya swali moja moja, moja ya riwaya, moja ya tamthilia, moja ya ushairi. Si utakuwa umepangiwa zile sehemu, si ndio? Kwa hivyo huwezi ukafanya sehemu mbili. Ni muhimu sana kufuata maagizo, kwa sababu ukifanya sehemu mbili, zamani ukifanya sehemu moja maswali mawili, unajua sasa alama zimedorora, bado utasaishiwa chini alama 60, kwa sababu kuna swali moja ambalo litaondolewa, utaambiwa ni la ziada, si ndio? Kama hujaelewa utaniuliza baadaye hapo. Umeambiwa karatasi hii kwenye maagizo, karatasi hii ina kurasa 4 zilizopigwa chapa. Mtahiniwa ni lazima ahakikishe kwamba kurasa zote za karatasi hii zimepigwa chapa sawa sawa na kuwa maswali yote yamo. Wakati mwingi umefanya mtihani wako, baada ya kufanya unapata kuwa karatasi zote haziko pale, si ndio? Maswali yote hayapo, na huko umeangalia. Ukipata hii karatasi, hata kabla hujafanya chochote unapaswa kuangalia kama kurasa zote ziko, kwa sababu watu wa tume ya mtihani ni binadamu kama wewe na mimi, si ndio? Wanaweza kufanya makosa. Kwa hivyo kama umeambiwa kwenye maagizo uhakikishe kuwa karatasi zote zimepigwa chapa. Unajua sasa ukikosa kufanya maswali mengine, hiyo ndio sababu yako. Sasa wewe utakuwa umefuata maagizo, si ndio? Hakuna mtu atakuhurumia kwa sababu ameshakwambia tayari, angalia kama zote zimefanya nini, zimepigwa chapa. Kwa sababu wale watu wanapiga chapa ni binadamu, si ndio? Hata mashine inaweza kufanya nini? Kukosea. Kwa hivyo lazima, hayo ndio maagizo unapewa katika kila karatasi. Kutoka pale tuzungumzie sehemu ya pili ambayo nilikwambia nayo ni muda. Tumekamilisha maagizo. Maagizo ambayo umepewa ni muda. Muda ni muhimu sana katika mtihani. Unapata umepewa saa 2:30, yaani dakika 150. Dakika 150 kukamilisha karatasi hii. Nilikwambia usome maagizo kwa dakika ngapi? 5. Vizuri, kwa dakika 5. Kwa hivyo ukisoma maagizo kwa dakika 5 utaandika vidokezi. Utaandika vidokezi kwa dakika 5 katika kila swali. Maswali ni 4. Kwa hivyo hizo ni dakika 20. Kwa hivyo utaandika vidokezi kwa dakika 5. Kumbuka umeamua ufanye maswali 4 peke yake. Kwa hivyo hizo ni dakika 20. Kwa nini nakwambia uandike vidokezi? Nakwambia uandike vidokezi kwa sababu ili uweze kujua kile ambacho unaandika pale chini, unaandika nini. Lazima kwanza uandike ndio ujue unaandika kwa sababu gani. Unajibu swali hili. Kabla hujajibu lazima udokeze nini? Majibu kule nyuma.
Nitakuelezea wakati ambapo nitakuelezea kuhusu kuchagua maswali. Kwa hivyo katika kuandika vidokezi, nataka kila swali vidokezi vyake utumie dakika 5 kuandika, na vidokezi unatumia dakika 5 kuandika ili uhakikishe kuwa hujajirudia rudia, hujajirudia rudia. Unaona, wakati mwingine umeandika hoja na umeandikiwa na mwalimu pale marudio, si ndio? Huku umeandika vidokezi, kwa sababu ungekuwa umeandika vidokezi kule nyuma, tuseme ya karatasi, kabla hujaanza kujibu, ungerudia swali, ungerudia yale samani, ungerudia yale majibu, kwa sababu tayari ungekuwa umepanga kazi yako vizuri. Kisha vidokezi tutazungumzia baadaye. Kuandika jibu katika kila swali, kuandika jibu chukua dakika 30. Unachukua dakika 30 na umeambiwa uchague maswali manne, kwa hivyo hizo ni dakika 120. Kwa hivyo kujibu kila swali, ukishaandika vidokezi, kujibu kila swali dakika 30, utapata kuwa dakika hizi ni nyingi sana, hata huwezi kamilisha maswali mengi. Utajibu kwa takriban dakika 20. Muda huu ni mwingi sana, na mwisho ukishakamilisha maswali yote kupitia majibu ni dakika ngapi? Dakika 5. Kupitia majibu dakika 5. Ukisha kuwa umejibu yale maswali manne ambayo ulikuwa umeambiwa, utachukua dakika 5. Kwa hivyo ukiunganisha dakika 5 za kwanza za kusoma maagizo, zile za vidokezi 20, majibu 125, utapata kuwa kuna dakika 150. Hata ile unapaswa kuifanya namna hiyo. Kwa hivyo ndio maana utapata kuwa walimu wakuu wa shule nyingi wanakuwekea saa pale mbele, si ndio? Ndio uangalie muda, ile saa haijawekwa pale kama tu picha, unapaswa kuitumia. Ndio maana wakati mwingi ukija kidato cha kwanza ulikuwa unaambiwa uje na saa, si ndio? Ndio uweze kupanga wakati wako vizuri. Kwa hivyo muda unapaswa kutumia hivyo. Angalia.